Jambo lolote ambalo unataka ulifanye kwa ubora likuletee matokeo makubwa. Inawezekana ni huduma, inawezekana ni biashara, inawezekana ni career yoyote, au inawezekana ni mafanikio unayoyataka yatokee kwenye ndoa au mahali popote. Unahitaji kufanya vitu vikubwa vinne, na ukifanya vizuri hivyo vitu katika muda fulani utajikuta hilo jambo unalifanya vizuri. Sasa unahitaji kuzingatia vitu muhimu vinne ili hilo jambo unalolifanya likuletee matokeo makubwa na matokeo mazuri. Kitu cha kwanza unachotaka kukifanya kwa hilo jambo ni kukipa upendo hicho kitu. Yaani eneo lolote unalotaka kulifanya likaleta matokeo mazuri, lazima hilo eneo ulipe upendo, ulipende. Kama ni kipaji cha kwako ukipende, kama ni huduma yako uipende, kama ni biashara yako uipende. Yaani chochote unachotaka kufanya ukipende. Unapokipenda kinakulazimisha ukifanyie vitu fulani fulani ili hicho kitu kilete matokeo. Kwa hiyo kama ni biashara ipende, kama ni ndoa ipende, kama ni chochote unachokifanya kipende. Jambo la pili, kipe muda hicho kitu. Kipe muda. Hakuna kitu ambacho kinazaliwa leo leo na kukua leo leo na ukakifanikiwa ukakifaidi leo leo. Hakuna. Chochote unachokifanya leo kinaweza kuleta matokeo, lakini baada ya muda fulani. Kwa katika huu muda fulani ambao unategemea kupata matokeo, kuna vitu unataka kuvifanya hapo katikati. Kwa hiyo cha kwanza unakipenda, cha pili unakipa muda. Yaani sio umefungua biashara leo haujaona matokeo unakata tamaa. Sio ndoa umeolewa tu una mwaka wa kwanza kwenye ndoa hujaona matokeo unavunjika moyo. Sio umeanzisha jambo fulani au umegundua una karama fulani ndani, unaanza tu kufanya hiyo karama yako, unaona haina matokeo katika muda huo, unakata tamaa. Hapana, kipe muda hicho kitu. Lakini jambo la tatu, kitumikie, kitumikie. Nikisema kitumikie maana yake ni kwamba wekeza hata hela humo ndani. Kama ni kipaji chako fanya mazoezi, kama ni huduma ifanye kwa moyo. Chochote ambacho unataka kuona matokeo kifanye kwa moyo, na unapozidi kufanya kwa moyo unapata matokeo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu haya kwenye maisha yako kwamba ili jambo lolote likuletee matokeo makubwa na mazuri, ni lazima hilo jambo ulipende, na hilo jambo ulipe muda, na pia hilo jambo ulitumikie. Tumika kwa uaminifu. Ni biashara yako, fungua kila wakati, muda mzuri. Ni huduma, uwepo kila mahali. Ni karama Mungu ameweka ndani yako, itumikie hiyo karama, yani fanya kitu. Alafu jambo la nne muhimu ambalo hili jambo sana ndio nataka ulisikize kwa makini sana. Jifunze kuliboresha kwa kuongeza maarifa kwa hilo jambo. Unaimba vizuri sawa, kuna mtu anaimba zaidi yako, mtafute, jifunze kwake. Unafanya biashara sawa, kuna mtu anafanya biashara hiyo hiyo na anafanikiwa kuliko wewe, mtafute, tafuta maarifa kwake. Wewe ni mtumishi, kuna watumishi wazuri zaidi kuliko wewe. Kama huwezi kuwafuata hivyo kawauliza, wana vitabu, sikiza vitabu vyao. Kama hawana vitabu, wana mahubiri yao yako mitandaoni. Sikiliza mahubiri yao, yatakusaidia, utaelewa vitu. Hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Yaani unataka matokeo makubwa lakini hufanyi maendeleo. Yaani upo tu, unataka matokeo makubwa lakini hujiongezei maarifa, upo tu. Automatically jambo haliwezi kuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo ukifanya hivi vitu kwa muda fulani, niamini mimi, hilo jambo litakuletea matokeo. Ni huduma itakuletea matokeo. Chochote utakachokifanya kitakuletea matokeo. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii Dennis, nimeona nikushauri haya, yatakusaidia sana. Mungu akubariki. Asante.